Ndugu zangu katika iman, hutuba yangu ya leo insha Allahu taala nitakwenda kuzungumzia yaumu farahil mu'minin, siku ya furaha ya waumini. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, kila mmoja natumai ana furaha isiyokuwa na mfano au isiyokuwa na kifani kwa sababu ya kuingiliwa na siku ya Idi. Lakini naomba niwafahamishe kitu kimoja katika sisi ambao tuko hapa na wale ambao wako katika majumba. Kuna furaha ambayo kwamba watu wanafurahia ambayo ni feki, na kuna furaha ambayo kwamba ni sahihi. Ikhwatal iman, naomba muwe nami hatua kwa hatua ili tuweze kuangalia maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, lisaimi farhatani yafrahuhuma, huyu mfungaji ana furaha aina mbili ambazo hufurahia kwazo furaha kama hizo. Furaha ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha aftara fariha, wa fi riwayatin idha aftara fariha bifitrihi, pindi anapofungua huwa ni mwenye furaha, pindi anapofungua anakuwa na furaha kwa kule kufungua kwake Muislamu huyo. Lakini katika hii furaha kuna furaha aina mbili ambayo ameitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Furaha aina ya kwanza ni ile furaha ambayo ni feki, furaha ya wale Waislamu ambao mwezi wa Ramadhan ulipoingia kwao ilikuwa ni kama prison, kwao ilikuwa ni kama kifungo. Wakaenda kuacha zinaa, wakaenda kuacha kunywa pombe, wakaacha kusengenya, wakayaacha kila aina ya machafu kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini leo Ramadhani imeondoka, Ramadhani imetuacha. Furaha yao ni kwamba kile kifungo na prison ambayo walikuwa ndani yake imetoka prison kama ile. Sasa wanarudi katika kumuasi Allah jalla fi ula, wanarudi katika machafu na mabaya yao. Hii ni furaha feki, ikhwatal iman. Furaha ambayo kwamba ni sahihi ni ile furaha ambayo Allah jalla fi ula amewajalia waumini wake wakaweza kuikamilisha Ramadhan, akawapa nguvu na uwezo, wakafanya ibada mbalimbali, wakashindana kwenye kheri mbalimbali, kwa sababu kuna watu ambao tulianza nao Ramadhan lakini hatukumaliza nao Ramadhan, tumeweza kuwazika. Lakini mimi na wewe ambaye Allah jalla fi ula ametujalia tukaweza kuukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, hii sio kwamba ni ujanja wetu, sio kwamba ni uwezo wetu, bali ni amri ya Allah jalla fi ula. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuwe na furaha kwa kuukamilisha mwezi wa Ramadhan, kwa sababu tumeifanya ibada kama alivyotaka Allah jalla fi ula. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi. Furaha ya pili Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitaja kwa yule mu'min, kwa yule ambaye alifunga kwa ajili ya Allah jalla fi ula, atakwenda kufurahia pindi anapokutana na Allah jalla fi ula, wakati ambao Allah jalla fi ula amewajalia wafungaji hao kwenda katika pepo ambayo inayoitwa Ar-Rayyan. Atanadi mwenye kunadi, aina saimun, wako wapi wale ambao wakifunga kweli? Wako wapi wale ambao walifunga kwa ajili yangu? Kisha watu wale wataingia. Baada ya kuingia, mlango ule utafungwa, hakuna anayeingia isipokuwa yule ambaye kwamba aliyefunga. Hii ndiyo furaha ya pili kwa yule ambaye aliyefunga liajili llahi taala. Allah tujalie ni miongoni mwa wale ambao kwamba watakwenda kuingia katika pepo hii insha Allah.
Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1904. Muslim ameipokea hadithi hii biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ndogo, utaipata kwake kwa nambari 1151. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4328. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.